Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amewaasa wananchi juu ya mshikamano ili kuendelea kuilinda amani iliyopo. Pondeza ametoa wito huo katika iftari aliyoiandaa kwa wananchi wa jimbo hilo huko katika tawi la CCM Mwembe Makumbi, ambapo ameelezea chimbuko la iftari hiyo.
Ni kawaida yetu kila inapofika Ramadhani mwezi 21, tangu mimi sijawa mbunge, maana watu wengine wanaweza wakaona hiyo wakaona ubunge au kwa sababu mambo yametaradadi. Hapana, hii ni kawaida. Ilikuwa tuna maskani yetu mimi na vijana wenzangu. Kwa hivyo mwanzo tulianza kufutari watu kama 7, baadaye tukaongezeka tukawa 10, tukawa 15, tukaenda kila mwaka ukienda tukawa tunaongezeka. Lakini baadaye na mimi Mwenyezi Mungu alivyonijalia kuweza kupata hii nafasi, kwa hivyo tukaiboresha zaidi, tukaongeza wigo na wale dada zetu, ndugu zetu wa kike ambao wako mitaa hii ya karibu. Kwa hivyo wote tulikuwa tunawaalika na mashallah alhamdulillah, tangu tumeanza kuwa na watu labda au 7 8, lakini leo tunazungumza tulikuwa tumetoa kadi zile zaidi ya 550. Kwa hivyo tulikuwa tuna uhakika, na ni kweli ilifika time mlango tukafunga, na nyinyi wenyewe ni mashuhuda, hamna ambaye amekosa chakula, lakini vile vile watu wote ambao wamehudhuria naamini wamefurahi, kwa sababu labda mnaweza mkaona mbali ya kuwa kuna kile kitu cha Mtume, lakini kukaa kuna vitu vidogo vidogo vile. Moja ya jambo ambalo tunajivunia au mimi najivunia ndani ya jimbo langu la Chumbuni. Ndani ya jimbo langu mimi la Chumbuni, chuo cha Maruhubi mnajua kipo ndani ya jimbo langu la Maruhubi. Na moja ya makubaliano yetu na chuo cha utalii Maruhubi, watu ambao wanatoka ndani ya jimbo letu la Chumbuni tunapata privilege ya bei maalum na tuna punguzo maalum, kiasi ambacho ndani ya jimbo letu ukihitaji watu wa hoteli zaidi mashefu, hivi vingine vyote kasoro biriani vyote vimepikwa na mashefu ambao wote ni wana maskani na wote ni wana Chumbuni. Vitu vyote ambavyo mmeona vimepikwa basi vimepikwa na watu wa hapa hapa wa Chumbuni. Kwa hiyo napenda tu nichukue nafasi hii kuwapongeza wote, lakini zaidi zaidi watu ambao wamealikwa wakaweza kuhudhuria hii shughuli yetu na wakaweza kuifanikisha mpaka sasa hivi alhamdulillah. Jimbo langu la Chumbuni kwanza mpaka sasa hivi liko vizuri. Lakini vizuri hii haitoshi. Ningependa tu na mimi nichukue nafasi kama wanavyofanya watu wengine. Umoja na utulivu na amani kikuwepo ndani ya jimbo letu. Ndio haya ambayo tunayafanya hapa kama hivi yanaweza kufanyika kutokana na utulivu na umoja ambao upo ndani ya mitaa yetu, lakini ndani ya serikali yetu. Lakini kubwa zaidi nataka niwaambie wananchi wangu wa jimbo la Chumbuni, tuendeleze umoja tuliokuwa nao, ushirikiano ambao tunashirikiana nao, lakini kuhakikisha tunaishi maisha ya sote ndugu mmoja baba mmoja. Na ndio maana kama unaona hapa tulivyo hakuna usumbufu, yani wa kusema labda kuna watu hawa wamebaguliwa, hawa wamebaguliwa. Naftari yetu hii hapa ambayo tunafanya geto hii haina chama, kwa sababu hata geto wapo watu wale muamsho tunao, lakini tunapofika kwenye iftari au tunapofika kwenye jambo letu la geto, uamsho wako utabaki nao mwenyewe, lakini tunafanya ambalo limetuleta mpaka tufike mwisho. Kwa hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alhamdulillah, ningependa tu kuambia amani iliyokuwepo iendelee kuwepo na izidi na izidi na izidi tena.
Nao baadhi ya wananchi waliohudhuria katika iftari hiyo walikuwa na haya ya kueleza.
Naitwa Makame Kombo, lakini ukitaka kunipata rahisi zaidi utaniita Mzee Mfupa. Ni msanii maarufu katika visiwa hivi. Lakini kwa leo hapa tumekuja kufutari futari ya mheshimiwa, na kwa hili si geni kwa mheshimiwa huyu, ni jambo la kawaida, sio hapa tu, sehemu nyingi tunasikia. Kwa hivyo hii ni wajibu wake kutekeleza mambo ya dini hayo, kuwafutarisha watu kama sisi wengine kwengine na kwengine. Kwa hili natoa shukrani nyingi sana. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kupata uhai na uzima kuja kufutari pamoja na mheshimiwa leo, ni jambo la busara sana. Kwa yeye hili si geni kwetu sie, ni mtu ambaye Anajitolea sana kuhusu mambo ya dini haya. Kwa hivyo namshukuru sana. Kwanza neema. Nasema neema baraka kufutari na mheshimiwa wetu pamoja. Na hili si jambo la kwanza, nasema mara pili. Yeye ni kila wakati tuko pamoja naye. Si futari tu, hata kwenye shida, hata kwenye matatizo, ala mradi yeye ukimfika, alhamdulillah mambo yanakwenda. Kwa hili tunamshukuru sana. Jamii tuko naye pamoja sana. Na tunamwombea kheri Mungu ampe uwezo zaidi, ampe nguvu zaidi ili azidishe maendeleo yetu hapa kwenye jimbo la Chumbuni.
Mimi jina langu Maulid Bakari. Kwa shughuli hii kwa miaka mingi Mheshimiwa Pondeza anakuwa na sapoti kwa vijana wake, inakuwa kama utamaduni wetu tumejiwekea kwa maskani yetu hapa. Na sasa kitu namwombea Mungu amjalie awe na moyo huo wa kusaidia jamii yake. Kwa kufanya shughuli kufutarisha ni nzuri, kwa sababu unakuwa unajiwekea malengo yako mazuri kwa Mwenyezi Mungu na kwa jamii yote, wote unakuwa unajiwekea mambo yako mazuri. Naomba na viongozi wengine weziwe wamuige kama yeye.
Iftari hiyo huandaliwa kila mwaka na mbunge huyo kwa kushirikiana na maskani ya Geto. Kutoka Chumbuni la mjini mkoa Mjini Magharibi, Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.